ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Baada ya ukimya wa muda nikiwatafakari wasemaji wakurupukaji, sasa ni wajibu, na niliwaambia nitawajibu. Abu Jadawi simjui, kimantiki simjui kama ndiye aliyepo pale mbugani anayefanya uganga pale BAKWATA, sidhani, simjui, lakini na imani ndiye huyo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala habibina almustafa wa rasulina almurtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, awali ya yote kwanza tumshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye ametujaalia na kutuwezesha na kutupa taufiki tukaweza kukutana kwa mara nyingine, ambapo kikao chetu hiki tunaita kuwa ni majlisi ya tano, tukizungumzia mambo yanayojiri hasa hasa katika jamii inayotuzunguka, pia mitandao ya kijamii. Wengi mnaweza mkashangazwa kwa nini hapa palipita ukimya kidogo baada ya majlisi ya nne. Ni kama vile alivyosema ndugu yangu Sharifu Majini, tukipigwa na sisi tunapiga kama mandonga. Huwezi kusimama kusema bila kuwepo ya kusemwa. Bila shaka yawepo mambo ya kusemwa, ndio mtu unaweza ukasimama na ukasema. Ndio utaona kidogo kulikuwa kuna ukimya hapa, lakini walillahi alhamdu, siku ya leo tumekutana katika majlisi hii ya tano, na mazungumzo ya leo yatakuwa yana nukta 8 na itakuwa ni baina yangu mimi na Bwana Hassan Nuhu. Nadhani wengi wenu mmeona Bwana Hassan Nuhu amejitokeza katika mitandao ya kijamii akiniataki mimi moja kwa moja na kudai kwamba alikuwa amenyamaza kwa muda mrefu akifikiria na kutafakari juu ya kuwajibu hawa wasemaji na wakurupukaji. Kwa hiyo akatuita kwamba sisi tumekurupuka. Kabla sijaanza kuzizungumzia hizi nukta 8, nimfahamishe tu Bwana Hassan Nuhu, sisi hatujakurupuka. Suala lolote unapolichukua na ukalileta katika jamii, bila shaka unataka jamii washee katika hilo suala, na hasa unapolileta katika mitandao ya kijamii, sababu mitandao ya kijamii inafikisha habari kwa haraka mno. Kwa bila shaka ulikuwa unataka sisi tushee katika jambo lako. Kwa hiyo ninakupinga, sisi hatujakurupuka. Kama ni kukurupuka, basi ulikurupuka wewe. Na tulichokifanya sisi baada ya kuwa umetokeza katika mitandao ya kijamii na kumshutumu shekhe wa mkoa Sheikh Hassan bin Musa bin Kabeke ya kwamba amekutapeli pesa za hija, sisi tulichokifanya ni kukuomba wewe ushahidi, lakini ukawa ni mtu wa kurukaruka, hakuna jambo la maana lolote ambalo umelionyesha katika jamii kwamba huu ni ushahidi. Na katika majilisi yangu ya sita nitakuja kuzungumzia kuhusiana na kadhia hii ya pesa za hija, lakini hebu tuache mazungumzo haya ya leo iwe ni baina yangu mimi na wewe. Jambo la kwanza ambalo umesikika ukisema, umesema Abu Jadawi kimantiki mimi simjui, nadhani ndiyo yule anayefanya uganga pale mbugani akiwauzia watu maji ya bahari saba. Sijui kama nchi yetu imepakana na bahari saba. Haya ndio yalikuwa ni maneno yako wewe.
Cha kwanza ambacho ninataka ni kujibu Bwana Hassan Nuhu, vipi unaweza kumuelezea mtu usiyemjua? Vipi unaweza kuzungumza mambo ya mtu usiyemjua? Bila shaka ukijitumbukiza katika hilo utakuwa unaidanganya jamii. Na ndio maana mwanawachuoni Imamu Bukhari rahimahullah katika kitabu chake sahihi akatunga mlango mzima mzima unaosema al-ilmu qabla al-qawli wal-amali, kinachotangulia kabla ya kusema na kutenda ni elimu. Kabla hujamzungumza mtu lazima uwe unamjua. Ukimzungumza bila kuwa na ilmu naye utawadanganya watu, utaidanganya jamii. Na ukisema urongo, min sifati almunafiqin, ni katika sifa za wanafiki. Na uongo yahdi ila alfujur walfujur yahdi ila an-nar, uongo unamfanya mtu aingie katika uovu na uovu unamuingiza mtu motoni. Kwa wewe mwenyewe umekiri ukasema kimantiki, mimi Abu Jadawi simjui. Unawezaje kumzungumza mtu usiyemjua? Utadanganya.
Anayewauzia watu maji ya bahari saba. Hizo bahari saba anazijua yeye anapozichukua. Sijui nchi yetu mipakana na bahari hizo wapi na wapi, na sijui nani kamwambia ndiyo tiba, kwa mafundisho gani ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, kama si kumzulia Mtume uongo.
Lakini kusema kwamba mimi nimewahi kuuza maji ya bahari saba ni uongo. Sijawahi kuuza maji ya bahari saba, isipokuwa nimewahi kutoa maji ya aina saba. Na hapa nakutaka uhudhurishe moyo wako na uyape masikio, usikivu masikio yako. Sio maji ya bahari saba, nimewahi kutoa maji ya visima, maji ya aina saba, na video zipo katika YouTube. Nimewahi kutoa maul matar, maji ya mvua. Nimetoa mau zamzam, nimetoa maul bahari, maji ya bahari, nikatoa maul biiri, maji ya kisima, nikatoa mau majma'il baharaini, maji yaliyotoka kwenye makutano ya bahari mbili, nikatoa maji yanayotoka katika mto Nile, pia nikatoa mau jauzil hindi, maji ya dafu. Huu ni mjumuiko wa aina saba za maji ambazo zikatengeneza maji ya baraka. Kwa hiyo kuniambia kwamba mimi nilitoa maji ya bahari saba ni uongo. Na maji yote haya yana dalili, ndugu yangu. Sisi hatukurupuki bwana. Kila tunalolifanya basi jua limetanguliwa na ilmu, limetanguliwa na maarifa. Tukianza na maji ya mvua, Mwenyezi Mungu anasema wanazalna minas samai ma'an mubaraka, na tumeyateremsha kutoka mbinguni maji yenye baraka. Wataalamu wakafanya utafiti, ikiwa maji haya ya mvua Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaita kuwa ni maji yenye baraka, je, hayawezi kuondosha maradhi? Ikagundulika kwamba maji ya mvua yanatumika sana kuondosha maradhi, kuondosha mabalaa chungu mzima ambayo yanaweza kumsibu mwanadamu. Lakini tunapozungumzia mau Zamzam, maji ya Zamzam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mau zamzama lima shuriba lahu, maji ya Zamzam yanafanya kazi kulingana na nia ya mtumiaji. Vile utakavyonuia wakati unayatumia na ndivyo atakavyokwenda kufanya kazi. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamsifia ndani ya Qur'ani, anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mtume sallallahu alayhi wasallam hatamki kutokana na matamanio ya nafsi, analolitamka Mtume ni wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini aina ya tatu ya maji ni maul bahar, ni maji ya bahari, na wala sio bahari saba kama ulivyosema wewe, ni bahari moja tu, bahari ya Hindi hii. Na maji ya bahari yana ushahidi. Maswahaba waliwahi kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, inna narkabu al-bahr, ewe Mtume wa Allah, sisi tuna kawaida ya kusafiri safari za baharini. Wa nahmilu ma'ana al-qalili min al-ma'i, lakini tunabeba kiasi kichache, kiasi kidogo cha maji. In tawadha'na bihi atashna, endapo tutayatawadha hayo maji tutaumia na kiu. Afanatawadha'u bima'il bahar, je, tunaruhusiwa kutawadha maji ya bahari? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu, bahari maji yake ni safi na mzoga wake ni halali. Watafiti, wataalamu wenye kufuatilia siri za mambo, wenye kujishughulisha na masala ya tiba, wakafanya utafiti huu usafi aliozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye maji ya bahari unaishia katika udhu tu au unakwenda hata katika masala mengine, mfano wa masala ya tiba? Wakagundua kwamba maji ya bahari yakitumika vizuri yanabatilisha uchawi, yakitumika vizuri yanafukuza mashetani, yakitumika vizuri yanaondosha hasadi pamoja na vijicho. Na hii elimu ya tiba, ndugu yangu, sio kama elimu ya fiqhi. Ni mtu tu kasoma mabadi ulfiqhia au Safinatun Naja au Babu Majaa, kisha akasimama kuanza kuzungumzia kadhia ya hija, akaanza kuzungumzia kadhia ya tiba. Elimu ya tiba haiko hivyo. Mwanawachuoni Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah anasema ilmu tibbi asasuhu mabniyu ala tajarubi, elimu ya tiba msingi wake umejengewa kwenye majaribio. Lazima ulitafiti jambo, lazima ufuatilie siri ya jambo, kisha ufanye majaribio. Ukiona jambo hili linawanufaisha umma, linaunufaisha umma, watu wanapona kupitia jambo hili, ndiyo tiba yenyewe. Na huyu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya min ulamai ahli sunna, ni miongoni mwa wanachuoni wa sunna, anasema elimu ya tiba msingi wake umejengewa kwenye majaribio. Kwa hiyo wakafuatilia kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema huwa tahuru mauhu alhillu maitatuhu, bahari maji yake ni safi na mzoga wake ni halali. Wakafuatilia usafi unaishia katika udhu tu au usafi unaenda hata katika maeneo mengine. Wakagundua kwamba maji ya bahari yana uwezo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala kuondosha maradhi, kuondosha hasadi, kuondosha vijicho. Kwa hiyo ni aina ya tatu ya maji. Aina ya nne ya maji ni maul bi'r, na maji ya kisima vile vile. Wamefuatilia wanawazuoni siri iliyojificha kwenye maji ya visima. Pia inatumika sana katika kuondosha maradhi, kubatilisha uchawi, kufukuza mashetani, kuondosha hasadi pamoja na vijicho. Msingi ni ule ule tu, elimu ya tiba msingi wake umejengewa kwenye majaribio. Lakini aina ya tano ya maji, mau majma'il bahrain, ni maji yaliyotoka kwenye makutano ya bahari mbili. Na Allah subhanahu wa ta'ala bahari hizi amezitaja ndani ya Qur'an aliposema marajal bahrain yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyan fabiayi alai rabbikuma tukadhiban. Anazungumza maajabu ya hizi bahari mbili zimekutana, maji yake yameungana, lakini ukionja huku upande huu maji yake yana ladha ya chumvi, na ukionja upande huu mwingine maji yake yana ladha ya maji matamu. Hayaingiliani, hayachanganyikani. Wanawachuoni wa tiba wakafanya utafiti, hivi maajabu ya bahari hizi mbili yanaweza kuishia tu kwenye kutazama kwamba maji yake hayaingiliani, au maji haya pia yanatumika upande wa tiba? Na bila shaka kitu kikishatajwa ndani ya Qur'an kwamba ni muujiza, lazima kitakuwa na siri nyingi ndani yake. Wakagundua kwamba mau majma'il bahraini, ya kwamba maji yanayotokana na makutano ya bahari mbili yana uwezo wa kubatilisha uchawi, yana uwezo wa kufukuza mashetani, yana uwezo wa kuondosha hasadi pamoja na vijicho.
Na ndio maana katika hayo maji ya aina saba, mau majma'il baharaini na yenyewe yakawemo humo. Lakini pia ni maji ya mto Naili. Utakumbuka au mtakumbuka pamoja na mimi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda katika ile safari yake ya Israi na Miiraji, alionyeshwa mito miwili ya ndani na mito miwili ya nje. Akatajiwa mmojawapo ni mto Naili ambao asili yake ni mbinguni. Wanawachuoni pia wakafuatilia, hivi haya maji yanaweza kuishia tu maajabu yake kwamba mto huu asili yake ni mbinguni, kaishia hivyo hivyo tu. Wakagundua kwamba maji haya pia yanatumika sana katika kuondosha vitu vibaya. Lakini aina ya saba ya maji, mau jauzil hindi, ni maji ya dafu haya. Na hii haitaki ya elimu kubwa, ndugu yangu Hassan Nuhu. Wewe ingia tu Google, andika mau jauzil hindi. Wewe si ni msomi wa lugha ya Kiarabu, andika mau jauzil hindi, watakuletea faida zake. Kwa hiyo mimi niliwahi kutoa maji ya aina saba na sijawahi mimi kutoa maji ya bahari saba. Kwa hiyo hapo ndugu yangu utakuwa umeniongopea, utakuwa umenisingizia kama kawaida yako kusingizia watu, na ninakuhusia jiepushe na uongo, kwa sababu uongo min sifati almunafiqin, ni katika sifa za wanafiki, na wanafiki fi darki alasfali minan nar, siku ya kiyama watakuwa katika tabaka la chini. Usizungumze urongo kwa sababu ya maslahi ya kidunia. Jitahidi ndugu yangu uwe ni mkweli.
Sasa kama ndiye aendelee na uganga wake, lakini namuhusia aache kufuata mafundisho ya kisheitani, aache kufuata mafundisho ya kisheitani, aende katika maadili na silsila za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Lakini pia katika klipu yake hiyo nukta ya pili amesema kwamba hajui maelekezo haya ya mimi kutoa maji ya bahari saba au aina saba za maji, hajui kwamba mafundisho haya mimi nimeyapata wapi. Je, ndiyo sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au namzulia Mtume? Na akasema ananihusia niendelee kufanya matibabu, lakini niache kufundisha mafunzo ya kishetani. Sasa kwa maneno yake haya, mimi sijui kwa kauli yake hii nini anachokusudia. Anakusudia haya maji ya aina saba ndiyo mafundisho ya kishetani, au ndiyo kumzulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au kutoa dawa ndiyo mafunzo ya kishetani? Labda huenda anakusudia hilo. Kama kutoa dawa ni mafunzo ya kishetani ndivyo anavyokusudia, basi tumuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini kuhusu kupeana dawa. Siku moja maswahaba walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, anatadawa? Ewe Mtume wa Allah, tueleze, je, tunayo ruhusa ya kupeana dawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, tadawau wa ibadallah, peaneni dawa enyi waja wa Allah, fa inna Allaha lam yadaa daa illa wadaa lahu dawa, hakika Mwenyezi Mungu hakuweka ugonjwa isipokuwa ameuwekea dawa. Sasa nikuulize Bwana Hassan Nuhu, kule kuniambia mimi nimemzulia Mtume kile kitendo cha mimi kuwapa watu dawa, nimemzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchanganya aina saba za maji, kisha maji hayo yakasomewa Qur'ani au zikaandikwa aya za Qur'ani zikachanganywa na hayo maji, ndio kumzulia Mtume uongo? Kwa sababu hata Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika kitabu Majmu'ul Fatawa amesema la ba'asa an tuktaba lilmarid ayatu min alqur'ani wa yashrabuha, hakuna ubaya mgonjwa kuandikiwa aya za Qur'ani kisha akapewa mgonjwa akanywa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah min ulamai ahli sunnati wal jamaa, ni katika wanawachuoni wa kisunna huyu. Kwa hiyo hata hayo maji ya aina saba niliyokueleza ziliandikwa aya za Qur'ani zikachanganywa kwenye maji hayo. Maji yale pia yalifanyiwa visomo vya Qur'ani. Je, huko ndiko kumzulia uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Au kutoa dawa ndio mafundisho ya kishetani? Basi utakuwa unamsemea mambo mabaya sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu aliyekuwa wa kwanza kufundisha watu watumie dawa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka hata siku moja maswahaba walimfuata tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia, ya Rasulallah, hadha ruqya nastarqiha wa dawaan natadawa bihi wa tuqatan nattaqiha hal taruddu min Allahi min shay. Ewe Mtume wa Allah, tunataka utuambie hizi ruqya tunazosomeana na hizi dawa tunazopeana na kinga tunazofanyiana, huoni kwamba zinapingana na kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu akawaambia, hiya min qadarillah, hizo ruqya mnazosomeana na dawa mnazopeana na kinga mnazofanyiana nazo ni kadari ya Mungu. Kwa hiyo Allah amekadiria kwako matatizo, lakini vile vile akakadiria kuyaondosha matatizo hayo kupitia dua, kupitia dawa na kupitia kinga. Sasa mimi sikuelewi ndugu yangu Bwana Hassan Nuhu, unachokikusudia kwa kusema ya kwamba niache kufundisha mafundisho ya kishetani na niache kumzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ulikuwa unakusudia nini kwa maneno hayo? Labda ulikuwa unakusudia upigaji wa ramli. Mimi sipigi ramli bwana. Tafuta mteja wangu yeyote, muulize, wewe ulikwisha kwenda kwa Sheikh Abu Jadawi, je, alikupigia ramli? Ninachokifanya mimi, anapokuja mgonjwa kwangu au mwenye tatizo, anaeleza matatizo yake, yanaandikwa, yanajazwa kwenye fomu maalum. Kisha baada ya hapo ninaanza kumuuliza baadhi ya maswali. Kuna maswali yanayofungamana na ndoto, lakini kuna maswali yanayofungamana na dalili anazoziona katika mwili wake. Na haya ndiyo mafundisho ya wanawachuoni wa Kisunna. Soma katika kitabu kinachoitwa As-Sarimul Battari au Wiqayatul Insani min al-Jinni wa Shaitan, kilichotungwa na mwanawachuoni Wahidi Abdisalami Bali. Kaeleza humo namna ambavyo unaweza ukajua huyu mgonjwa anasumbuliwa na nini bila kupiga ramli. Haihitaji ramli. Sasa kama unakusudia mafundisho yangu ni mafundisho ya kishetani ukadhani mimi napiga ramli, mimi sipigi ramli shekhe. Ninamuuliza mgonjwa ndoto anazoota ili niweze kujua tatizo lake, lakini pia ninamuuliza dalili anazoziona katika mwili wake, kisha naoanisha na dalili walizozieleza mashekhe tena wa kisunna katika vitabu vyenye kukubalika. Dalili hizi zimeelezwa shekhe. Hebu msome Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah katika kitabu chake Zadul Maad. Soma kitabu chake alichokiita Atibu Nabawi. Soma kitabu cha Wahidi Abdisalami Bali alichokiita Alwiqayatu min al-Jinni wa Shaitan. Soma kitabu kinachoitwa Asarimul Batari. Utaona mafundisho yote haya yamo, hakuna haja ya kupiga ramli. Kwa hiyo mimi sipigi ramli shekhe wangu. Hiyo ni nukta ya pili nilipenda niieleze hivyo.
Nilimpigia kamweleza usijihusishe na maswala yasiyokuhusu. Swala langu mimi na Kabeke halikuhusu wewe, na umetoa maneno ambayo ni ya upande mmoja, hujasikiliza upande mwingine. Aliniambia hivyo ndivyo alivyoambiwa, ingawa kwenye klipu yake alisema hajatumwa na mtu, lakini alisema ndivyo alivyoambiwa, na akanitaka nikimthibitishia atafanya masahihisho. Nilitegemea haya angeyasema.
Lakini nukta ya tatu, umedai kwenye klipu yako ya kwamba wewe ulinipigia simu mimi ukanionya kwamba acha kuingilia mambo yasiyokuhusu, na ukanieleza kwamba mimi nimesikiliza upande mmoja lakini upande wa pili sijasikiliza. Kisha mimi nikakwambia ukinithibitishia ukweli wa mambo namna ulivyo, mimi nitakuja kurekebisha. Jambo hili si kweli Sheikh, maneno yako haya si kweli. Cha kwanza ambacho nataka kukufahamisha, usiseme kwamba jambo hili mimi halinihusu. Jambo hili mimi linanihusu kwa sababu wewe mwenyewe ndio umelileta katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo unataka sisi tushare katika jambo hili.
Na sisi ni sehemu ya jamii, lazima tuishi katika kitu kinachoitwa social animal. Huwezi kutuzuia. Lakini kile kitendo cha wewe kusema kwamba mimi ukinieleza ukweli nitakuja kurekebisha uongo, kwa sababu ulichoniambia wewe ni kwamba Sheikh Abu Jadawi wewe Kabeke humjui. Kabeke ana akaunti nyingi, na mimi nikakujibu nikamwambia sisi tunachofuata ni kile ulichokisema wewe. Umesema pesa ziliingizwa kwenye akaunti jina lake BAKWATA Donation, lakini pia ukazitaja namba za akaunti. Kwa kama kujifunga unajifunga wewe. Ndivyo nilivyokujulisha. Mazungumzo yetu yakaishia hapo. Kwa hiyo kusema kwamba eti ukinithibitishia mimi nitakuja kulirekebisha jambo hili si ukweli. Hiyo ni nukta ya nne.
Lakini kama unakumbuka nilikuuliza, wewe ni mwanasheria wa BAKWATA? Mpaka umsemee Kabeke, wewe ni mwanasheria wa BAKWATA? Na nikakuambia wewe ima ni mteule wa BAKWATA? Kama ndivyo sema. Na nikakueleza kama unahusika na kula pesa hizo, na wewe sema nianzane na wewe. Hayo ndio niliyokuambia.
Na nukta ya tano, wewe umeniuliza kwenye klipu yako, we Abu Jadawi ndio mwanasheria wa BAKWATA au ndio msemaji wa BAKWATA au na wewe umeshiriki kula hizo pesa za hija? Umeniuliza swali kama hilo. Kwanza nikwambie mimi sio mwanasheria wa BAKWATA na wala sio msemaji wa BAKWATA. Mimi naamua kulisemea hili kwa sababu ni Muislamu, na Mtume anasema man raa minkum munkara falyughayyiruhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi fa in lam yastati' fa biqalbihi wa huwa adhafu al-iman. Yoyote miongoni mwenu, imetumika lafdhu min alfadhi al-umumi, tamko miongoni mwa matamshi yenye kukusanya. Yoyote miongoni mwenu atakapoona jambo ovu alizuie kwa mkono wake, akishindwa aseme, akishindwa achukie. Kwa kuwa wewe umeyaleta mambo haya kwenye mitandao ya kijamii na tunaona ndani yake kuna kudhulumiwa heshima ya mtu, lazima sisi tusimame tuseme. Na kusema kwamba nimeshiriki kwenye kula zile pesa, nashiriki vipi kula kitu ambacho hakipo? Kwa sababu madai yako shekhe wangu ni madai hewa. Mpaka hivi sasa wewe hujathibitisha kwamba pesa kweli hizo zilitumwa kwenye akaunti inayosomeka BAKWATA Donation. Hujathibitisha, jambo ambalo katika majlisi yangu ya sita nitakuja kulieleza vizuri kabisa hapa, na ndio tutatoa judgment nini cha kufanya juu yako wewe. Kwa hiyo mimi si msemaji wa BAKWATA, wala mimi sio mwanasheria wa BAKWATA, wala mimi sikutumwa na BAKWATA niseme, wala siwezi kushiriki kula kitu ambacho ni hewa bana. Maana ni jambo ambalo halipo. Hiyo ni nukta yangu ya tano.
Na nikakwambia kama unatafuta umaarufu kupitia mimi juu ya jambo hili, basi twende mimi na wewe barabarani. Nilikueleza hayo.
Lakini nukta yangu ya sita, umedai kwamba mimi natafuta umaarufu kupitia wewe. Siwezi kutafuta umaarufu kupitia mtu asiyekuwa maarufu. Unawezaje kupata umaarufu kwa mtu ambaye si maarufu? Kwanza kukujua wewe, mimi nimeanza kukujua kwenye sakata hili la pesa za hija, ndio ninakujua. Na ndio maana hata ninaposimama mimi kuzungumza, ninazungumzia kadhia hii hii ya pesa za hija, siendi kwingine. Sasa unawezaje kutafuta umaarufu kwa mtu ambaye hana umaarufu? Na ndio maana nilikujibu Bwana Hassan kwenye message yako kwamba mimi ni maarufu tokea siku nyingi. Kwanza ukifuatilia mada zangu katika YouTube, ingia Abu Jadawi Online TV, mada zangu zinazohusu ndoto, mada moja inatazamwa na watu 300,000, mada moja. Na hawa watu 300,000 sio wakazi wa Mwanza tu au wakazi wa Tanzania tu, hii ni dunia nzima. Kwa hiyo watu wakishatazama mafundisho yako na wakawa ni 300, tayari wewe ni mtu maarufu. Sasa ajabu ya Rahmani, leo mimi nije kutafuta umaarufu kwa mtu asiyekuwa Maarufu. Wewe una umaarufu gani Bwana Hassan? Watu wameanza kukujua kwenye sakata hili la pesa za hija, ukaona ukae utunge uongo useme ili watu wapate kukujua, na hata hivyo bado hujawa maarufu. Tunapotazama zile klipu unazozirusha zinatazamwa na watu 1000, 2000, bado hujawa maarufu ndugu yangu, kajipange tena upya. Kwa hiyo mimi ni maarufu siku nyingi sana, siwezi kutafuta umaarufu kupitia mtu ambaye si maarufu. Hapa Mwanza mimi ninasikika kila siku kwenye redio 4. Nina kipindi cha saa nzima kwenye kila redio. Redio Ikra kuanzia saa 4 mpaka saa 5 mimi nina kipindi cha saa nzima. Lakini hiyo hiyo redio Ikra mchana mimi napigiwa dakika 10 mara 6. Hii inatosha kunifanya mimi kuwa maarufu Sheikh. Lakini njoo Metro FM, mimi nina kipindi kuanzia saa 3:30 mpaka saa 4:30. Kipindi cha saa nzima na ninalipa mamilioni ya pesa. Lakini njoo Afya Radio kila siku saa 2 mpaka saa 3 au saa 3 mpaka saa 4 nina kipindi cha saa nzima na ninalipa mamilioni ya pesa. Kwa shekhe, mimi ni mtu maarufu siku nyingi, siwezi kutafuta umaarufu kupitia mtu asiyekuwa maarufu. Wewe huna umaarufu wote, wewe ndio unautafuta umaarufu kupitia Sheikh Kabeke, kuona kwamba Sheikh Kabeke ni shekhe wa mkoa, ni mtu maarufu sana. Sasa kwa kumvunjia heshima, labda unadhani ndio unaweza ukapata umaarufu. Ndugu yangu, umevaba, huwezi kupata umaarufu kwa kumvunjia heshima mtu.
Sasa nikwambie kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man dhulima. Allah Subhanahu wa Ta'ala hapendi kudhihirisha maneno mabaya ila kwa mtu aliyedhulumiwa. Mimi nilikuwa na haki ya kutamka maneno mabaya kwa aya hii, yani udhulumu, rafiki yako adhulumu, mganga mwenzako adhulumu, maana yeye ndo amekupangisha pale mbugani, ndo amekuweka pale, na sijui kama unalipia pale kodi, sijui.
Lakini nukta yangu ya saba, umetoa aya ukasema la yuhibbu Allahu al-jahra bisui illa man dhulima, Mwenyezi Mungu hapendi kudhihirisha uovu isipokuwa kwa mtu aliyedhulumiwa. Na ukadai kwamba wewe ndio una haki ya kukasirika na una haki ya kusema kwa sababu umedhulumiwa, na sio Shehe Kabeke au na sio mimi na mganga mwenzangu huyo Kabeke ambaye amenipangisha hapo mbugani, na haujui kama mimi nalipa au silipi. Kwanza unataka wewe ujue kwamba mimi nalipa au silipi. Wewe ni nani mpaka ifikia hadi unataka ujue mimi pale ninalipa au silipi? Bwana Hassan Nuhu, narejea katika maneno yako. Kweli wewe hunijui, na ndio maana hata umeshindwa kunizungumzia. Mimi sio wa kutishiwa kuhusiana na pale mbugani ninapofanyia kazi. Mimi nimekuja Mwanza hapa mwaka 2018. Nilichukua ile Vizano hoteli, fleti ile ya juu yote, nikawa nafanyia kazi zangu za tiba pale. Lakini dua zangu za majumuu nikawa nafanyia Nyanza Hall. Kwa siku Nyanza Hall nilikuwa nalipa 600,000 kwa siku moja. Ikaonekana ule ukumbi wa Nyanza Hall kuna siku nyingine unahitajiwa na watu wengine, tukaamua kutafuta kule Nera gorofani, sio pale Ngamiani, Nera gorofani, tukachukua gorofa ile. Kwa siku mimi nikawa nalipa 250,000. Ikaonekana hiyo ni gharama kubwa, tukarudi pale Nera Ngamiani pale. Kwa wiki moja nikawa nalipa 350,000. Lakini hata hivyo tukaona pale hatuna uhuru, tukaja Utan katikati ya mji pale. Kwa mwezi nikawa pia ninalipa 350,000. Ndiyo pale baada ya Waislamu kuwa wanaritadi kwa kwenda kuombewa makanisani, wanakwenda kuombewa kwa Mwamposa, shekhe akanishauri, kwa nini suala hili la kituo cha dua tusilifanye kuwa ni suala la kudumu? Tutakuwa tumeiokoa jamii ya Kiislamu. Watu wanaenda makanisani kuombewa, wanaenda kwa Mwamposa, wanaombewa, wanaritadi, wanauza imani zao kwa thamani chache. Ndio akanishauri nihamishe kituo pale Yutani nikilete mbugani hapa. Sasa swala la kwamba mimi ninalipa au silipi utajua we mwenyewe, lakini sisi tunachokitazama na tunacholenga Ni kuihudumia jamii. Na haya maji ya bahari saba unasema kwamba mimi nauza, wanaokuja kituoni wao ni mashahidi. Mimi huwa natoa maji haya bure na ninawaombea watu dua bure kila siku ya Ijumaa jioni kuanzia saa 10 mpaka saa 12 kuna dua za bure pale. Na siku ya Jumamosi kuanzia saa 10:30 mpaka saa 12 dua za bure. Na siku ya Jumapili asubuhi pana dua za bure. Ijumaa tunagawa dawa bure. Jumamosi tunagawa dawa ya kutoa sumu bure. Wanaokuja wanajua vitu kama hivyo. Pesa ninayoipata mimi kupitia matibabu ni private. Unapotaka sasa kuniona mimi shekhe, nataka nikuone private, hapo ndio unalipia. Lengo letu sisi ni kuisaidia jamii. Watu wanaritadi bana, watu wanauza imani zao. Sasa usije ukadhani kwamba kwa kusema kwamba upo mbugani pale kakupangisha Kabeke, tunataka tujue unalipa haulipi. Wewe hunishtui mimi juu ya hilo, kwa sababu mimi sikuanzia mbugani shekhe. Fuatilia ndio utajua historia yangu.
Halafu mimi si mtoto. Hizi kauli za kukaa tunatishana tishana, mimi sio mtoto.
Lakini mwisho kabisa umesema tusikutishe, wewe sio mtoto mdogo. Kwa kauli yako hii mimi nakuona wewe kalkalbi yanbahu wa dhailuhu multafu ila dakhili. Wewe ni kama vile mbwa tu unayebweka hali ya kuwa mkia umeurudisha ndani. Hiyo ni dalili ya uoga shekhe. Sasa ngoja utaona nini tunafanya hivi karibuni, na hicho nitakuja kukieleza mimi katika majlisi ya 6, ambapo nitakuja kuzungumzia tukio la kadhia ya pesa za hija. Taliweka vizuri kabisa hiyo milioni 5 hiyo tutaizungumza vizuri, na umma wote utafahamu kwamba wewe ni muongo. Kazi yako wewe ni kukaa na kutengeneza mambo. Hao walioko nyuma yako wanakudanganya, walioko nyuma yako watakuponza, na mimi nasema yajayo yanasikitisha. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki, tukutane kwenye majlisi ya 6. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.